Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wasallama, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa katika channel yako bora ya Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali. Lengo la msingi ni kupeana ilmu na maarifa ya aina mbalimbali, ili kadhalika uweze kuitumia vema Qur'ani na mambo mazuri yaweze kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hili ni katika darsa ambalo wanaolifundisha darsa hili ni watu wachache sana duniani. Hivyo tunakuomba utuombee dua sana, Allah atupe uhai, atuondolee maradhi, atujalie kheri salama na atunusuru na hasad na fitna za walimwengu kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia yafahamike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, ikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe na kutoka kwa Sheikh Dabbas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu wenye kheri, salama na amani, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tuliyoyatoa kwa mashekh zetu. Allah atupe nuru sisi pamoja nawe ambaye unaifuatilia darsa zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, katika darsa ya leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakwenda kuielezea Ayatul Kursi liman yuridu an yakuna rafia alqadri, kwa yoyote yule ambaye anayetaka kuwa ni mtu mwenye hadhi na cheo kikubwa, anayetaka kuwa ni mtu ambaye anayependwa na kusikilizwa, anayetaka kuwa ni mtu ambaye anachofanya kinatiki. Kwa maana kama we ni mfanyabiashara, lau utajua njia hizi na ukapita katika taratibu hizi, basi kila unachofanya kinatiki biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama we ni mfanyakazi katika idara mbalimbali, labda ni mfanyakazi katika wizara mbalimbali, ni mfanyakazi katika serikali na nyanja mbalimbali, au mfanyakazi katika kampuni na maeneo mbalimbali, na ukataka hadhi na cheo na daraja iliyokuwa kubwa, basi kwa taratibu hizi ambazo tunakwenda kuelekeza kupitia Ayatul Kursi, Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia kuwa katika hali ambayo wewe unaitaka na kuitamani na kuitaraji kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, Qur'ani ina mambo makubwa sana, lakini Ayatul Kursi nayo ina mambo mazito mno, na lau kama utajua namna na njia ya kupita kuelekea katika mafanikio yako, Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia majambo yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mmoja katika wanavyoni, bwana mkubwa huyu anaitwa si mwingine ni Fatihul Biltas. Huyu bwana mkubwa anasema, wa fil Qur'ani rahatu kulli qalbin ghazahu alhammu min kulli aljihat wa fihi shifauhu min kulli Farattilhu litas'ada fil hayat wa in daqat bika dunya fayammim biqalbika shatra rabbil kainat bidhikri llahi tanhamiru lataya wa nahdha fi duna bil amniyat. Haya ni maneno yaliyosemwa na mmoja katika wanavyoni wakubwa anaitwa Fatihul Biltas, na haya ndiyo maneno yatatupeleka mimi na wewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala kuitazama vyema Ayatul Kursi na kuyaona mazuri kwa yoyote ambaye anayetaka kuwa rafi'al qadri, mwenye cheo kikubwa, mwenye kupendwa, mwenye kusikilizwa, mwenye kutekelezewa haja zake kwa kutumia Ayatul Kursi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema wa fil Qur'ani rahatu kulli qalbin, na katika kitabu kitukufu cha Qur'an ndiyo kuna raha ya kila moyo. Moyo wote ambao tayari umesumbuliwa na mashaka, basi kupitia Qur'ani moyo wa kila mmoja unakwenda kupata faraja. Kwa nini tunasema ghazahul hammu min kulli aljihat? Yani Qur'ani ndiyo daktari bingwa ambaye ana uwezo wa kuondosha hamu na ghamu katika mioyo ya watu ambao wana msongo wa mawazo na matatizo ya aina kadha. Basi kupitia Qur'ani kuna raha inayotengeneza katika mioyo ya wanadamu. Lakini wafihi shifauhu min kulli da'in, na ndani ya Qur'ani kuna ponyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala inayoshambulia na kudhuru na kuyamaliza magonjwa yote kabisa. Sasa kama hivi ndivyo ilivyo, faratiluhu litasada fil hayat, basi isome Qur'ani kwa undani, isome Qur'ani kwa maarifa, isome Qur'ani kwa ujuzi. Baada ya kuisoma kwa ujuzi, betasaada fil hayat, basi bila shaka utapanda kimaisha, bila shaka utapanda kiuchumi, bila shaka utapanda kimahusiano, bila shaka utapanda katika kila hali ambayo ilikuwa bora, kwa sababu ndani ya Qur'ani tunasema faratiluhu litasada fil hayat, isome vema Qur'ani, utapanda kiuchumi na katika kila ambalo unataka wewe upande na ufike katika daraja iliyokuwa bora, basi ndani ya Qur'ani majambo yamekaa katika hali ya namna hiyo. Lakini akasema wa in daqat bika dunya fayammim, iwapo kama dunia na mashaka yake yamekuwa matatizo makubwa upande wako, mathalan ukifanya biashara haziendi, mathalan ukitafuta kazi haupati, mathalan ukitafuta jambo kadha halifanikiwi, fayammim, basi weka nia iliyo madhubuti kabisa, biqalbika shatra rabbil kainat, weka nia kabisa kwa moyo wako, kwa sababu bila shaka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, na ukamwelekea yeye Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka Allah yu tayari kuyafanya mazuri kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini akasema Fatihul Biltas bidhikri llahi tanhamiru lataya, kwa kumtaja Allah katika majina yake na taratibu zake na maarifa na ujuzi wake, tanhamiru lataya, hupukutisha yale makosa tunayoteleza teleza na kukosea kosea mara kwa mara, makosa ambayo lau kama tutakuwa ni watu wa kuyakosea sana, huenda Mwenyezi Mungu akatunyima neema zake, akatunyima baraka zake. Sasa kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara, tanhamiru lataya, hii inapelekea makosa na madhambi yanapukutika kabisa. Wa nahdha fi duna bil amniyat, na natija na faida ya madhambi na makosa kupukutika, maana yake tutapata hadhi fi duna, hapa duniani, bil amniyat, kwa kupewa amani ya moyo, amani ya mafanikio katika kila tunachofanya, amani ya mahaba na mapenzi kwa tunaotaka watupende, amani ya kila jambo ambalo likiwa na amani, basi nasi tunapata amani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni vizuri kuisoma Qur'ani kiundani, ni vizuri kuisoma Qur'ani kimaarifa, ni vizuri kuisoma Qur'ani kiujuzi. Na ndio maana mmoja katika wasomi akasema Ayatul Kursi biha 50 kalima, akasema hii Ayatul Kursi ambayo leo nakuja kuelekeza ndugu yangu ina maneno 50, wa fi kulli kalima 50 baraka, Na akasema katika kila neno moja katika hayo maneno 50 kuna baraka 50 katika kila neno moja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa zinakuwaje hizo baraka? Taaluma yake ipoje? Maalumati yake yapo vipi biidhnillah, ili twende tukafikie katika yale mafanikio tunayoyatamani na kuyataraji kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka sasa ndio tunaingia katika maalumat na tunaingia katika ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hii tunasema liman arada an yakuna rafia alqadri, hii ni kwa mtu yoyote ambaye anayetaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala kuwa ni mtu mwenye hadhi, kuwa ni mtu ambaye bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala awe ni mtu mwenye hadhi, kartifai lailatil qadri ala sairi layal, awe na ubora kwa jamaa zake, awe na ubora kwa ndugu zake, awe na ubora katika jamii inayomzunguka, kama jinsi ambavyo Allah alivyoujalia usiku wa Lailatul Qadri kuwa ni usiku bora. Basi nawe kama utajua namna ya kuitumia Ayatul Kursi, Allah atakujalia wewe kuwa ni bora kwa watu wako, kuwa ni bora katika jamii yako, kuwa ni bora katika wale wanaokuzunguka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa nini utafanya? Tunasema Ayatul Kursi, hii Ayatul Kursi hiya al-aya, nayo ni aya namba 250 min surati al-Baqara, kutoka katika suratul Baqara ni aya 255, ni aya 255 min surati al-Baqara, kwa kuhesabu kuanzia mwanzoni mwa suratul Baqara. Lakini tunasema waqad urifat ayatul kursi bikauniha sayyidatul Quran au sayyidatul Quran, lakini kadhalika vile vile ayatul kursi imefahamika sana na kutambulika ya kwamba ni miongoni mwa aya zenye thamani ya hali ya juu, ni aya zenye ubora mkubwa mno kwa sababu ya yale yaliokuwa ndani ya ayatul kursi kutokana na makana adhima, kwa maana kutokana na sehemu nzito mno, wa afdal wa barakatin la tuaddu wala tuhsa, lakini na fadhila nyingi zinazopatikana katika Ayatul Kursi na baraka nyingi ambazo ukitaka kuhesabu moja baada ya nyingine hauwezi kudhibiti hisabu ya baraka zilizo ndani ya Ayatul Kursi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini tunasema wa fi qiraati ayatil kursi ibadatun lillah, lakini kadhalika katika kuisoma vema kwa utaratibu wake na taaluma yake na njia yake, hii Ayatul Kursi ibadatu lillah, ni ibada ya kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wewe ukijiona mara kadhaa ni mtu ambaye unapenda sana kukaa katika kikazi unachokaa unasoma sana Ayatul Kursi, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bishay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Ukiwa ni mtu ambaye unapenda sana kuisoma Ayatul Kursi, ibadatu lillah, jua hiyo ni ibada, kwa maana unamwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, wa rahatu lilqalbi. Lakini kadhalika hii Ayatul Kursi ni raha ya moyo, inaufanya moyo wako kupata raha, kwa sababu ukifanikiwa katika majambo yako, nafsi na moyo unataladha, unapata ladha na kupata raha, kwa sababu wewe umekuwa ni katika wale ambao wanaofanikiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Lakini kadhalika wahudui linnafsi, lakini kadhalika Ayatul Kursi lau kama utaisoma katika taratibu na njia zake, hudui linnafsi, ina utulivu wa moyo. Yani kama we majambo yako yanakwenda vizuri, mipango yako unayopanga inakwenda vizuri, biashara zako unazofanya zinakwenda vizuri, mahusiano yako wewe na mkeo au na familia yako au na wafanyakazi na mabosi zako yanakwenda vizuri, basi hii inatengeneza huduun linnafsi, utulivu wa nafsi. Basi katika Ayatul Kursi inaweza kulifanya hilo, ukawa na mahusiano mazuri, mambo yakaenda vizuri kwa hali ya namna hii, hata nafsi nayo ikatulia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wa ilaju liladidi min alamrad, lakini kadhalika Ayatul Kursi ni matibabu ya maradhi ya aina mbalimbali, yawe maradhi ambayo unayoyaita ni maradhi katika zama za fizia, zama za kibaiolojia, basi au maradhi yanayoitwa maradhi ya kizungu au ya kibaiolojia. Kama utajua kuitumia vema Ayatul Kursi, ina uwezo wa kutibia maradhi ya namna hiyo, na hata yale ambayo siyo katika mfumo wa kibaiolojia, Ayatul Kursi inaweza kutatua na kuyaondosha maradhi hayo, tena aljasadiyati wan nafsia, maradhi ya kimwili na hata yale ya kiroho biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lau utapewa njia, ukapewa maalumat, ukapewa ilmu ya namna ya kufanya, bila shaka Ayatul Kursi ina uwezo wa kuyafanya hayo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini ikawa na nafasi hiyo Ayatul Kursi? Tunasema waqad yarji'u hadha, haya yanapata maraji, yani tunarejea kwa kuyasema maneno haya mara kwa mara, liannaha jamaat alkathira min asma'i llahi alhusna, kwa sababu hii Ayatul Kursi Allah alivyoijalia imekusanya majina mengi sana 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 miongoni mwa majina matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baadhi ya ulama wakasema ni majina matano ya Allah yanayoonekana kwa jicho la kawaida, lakini baadhi ya ulama wakasema kuna majina 17 katika Ayatul Kursi yasiyoonekana katika jicho la kawaida, na baadhi ya ulama wakasema kuna majina 3000 ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Ayatul Kursi. Ukifika wakati wa kubainisha jina moja mpaka jingine, tutayafanya hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika minha, miongoni mwa hayo majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, al-ismul a'zam, kuna jina la Allah tukufu, alladhi la yuraddu au la yaruddu du'au lmuslimi inda du'ai bihi, la yuraddu du'au lmuslimi inda du'ai bihi, majina ambayo ahaombi yoyote katika Waislamu akajua njia zake na akapita katika misingi iliyo sahihi, isipokuwa atajibiwa, kwa sababu ndani ya Ayatul Kursi, katika majina 3000 yaliyo ndani ya Ayatul Kursi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kuna majina ya Allah ambayo ukimuomba kwa majina hayo Allah hatomnyima Muislamu yoyote kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, Ayatul Kursi ina maalumati mengi sana na ina njia nyingi sana, lakini nitatoa zile njia zilizokuwa nyepesi kwa watu kuweza kuzifahamu ili kila mmoja aweze kujifanyia yeye mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tunatoa ilmu hii ili ufanye wewe mwenyewe, kwa sababu lau utataka sisi tukufanyie itakugharimu. Na kuna usemi ambao unaosema in tushghilin nasa taghram thamana, iwapo utamshughulisha mtu katika kulifanya jambo lako, basi lazima ugharamie thamani ya wewe kumwachisha majambo yake ili kushughulikia katika jambo lako. Kwa hiyo tunatoa ilmu hii ili ufanye wewe mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ingawa wapo baadhi ya watu anafanya yeye mwenyewe na anasema nataka pia mwalimu anifanyie na timu yake, tunakwambia haina shaka, bila shaka tunaweza kulifanya hilo, lakini utagharamika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe ambaye unataka kuwa rafia alqadri, Wewe ambaye bila shaka unataka Allah subhanahu wa ta'ala akupaishe, Allah akupandishe, uwe ni mtu mwenye hadhi na cheo kikubwa mbele ya jamii yako inayokuzunguka. Yani watu wote wanakuheshimu, watu wote wanakusikiliza wewe, watu wote wanakuthamini na kukuona wewe ni katika watu waliokuwa bora. Basi hii ndio katika jambo muhimu sana kwa mtu, na hii ndio tunaita haiba. Yani unakuwa na haiba kwa watu, yani kila mtu anayekuona anatamani wewe uwe wa karibu yake, kila anayekuona anatamani wewe uwe mfanyakazi mwenzake, kila anayekuona anatamani uwe mfanyabiashara mwenzake. Hii ndio haiba ambayo bila shaka pia tutakuja kuiona katika darsa zijazo kupitia katika Ayatul Kursi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa sala ni moja hapa, naelekeza kwa haraka haraka katika njia nyepesi zaidi kuliko njia zozote biidhnillah, kwa sababu Ayatul Kursi takriban ina njia 3800 katika kuyaendea majambo tofauti tofauti, 3800 katika kuendea majambo tofauti tofauti, na haya ni katika 3800 katika yale ambayo yametambulika kutoka kwa ulama, na bado tafiti zinaendelea katika kubaini makubwa yaliyo ndani ya Ayatul Kursi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe ambaye unataka kuwa ni mtu ambaye unasikizwa na kila mtu, wewe ambaye unataka kuwa ni mtu ambaye unapofanya jambo lako linatiki na kwenda vizuri, basi tunakwambia jambo la kwanza, taqra'u Ayatul Kursi alfa marra, utasoma Ayatul Kursi mara 1000. Hapa ndo naomba ukae vizuri, chukua kalamu na karatasi sasa, andika, twende vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na majambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Utasoma Ayatul Kursi mara 1000. Wa fi aqbi kulli mi'atin, lakini utapofikia kila 100 katika hizo 1000 unazozisoma, kila utapofika katika kila 100, taqul, utasema maneno haya: la ilaha illa Allah Muhammadu shafi'ullah, la ilaha illa Allah Muhammadu shafi'ullah, la ilaha illa Allah Muhammadun shafi'ullah, la ilaha illa Allah Muhammadu shafi'ullah, mara 100. Yani kila unaposoma Ayatul Kursi mara 100 unasoma maneno haya mara 100. Thumma taqul, kisha utasema maneno haya baada ya kuwa tayari umesoma la ilaha illa Allah Muhammadur shafi'ullah mara 100, utasema maneno haya mara 10. Utasema maneno haya: Allahumma bihaqqi hurmati la ilaha illa Allah Muhammadun shafi'ullah an tajdhiba li quluba ibadika ajma'in hatta yanqadu wa yakhda'u li bilmahabbati walmawaddati wal'utfi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mara 10. Haya maneno utarejea mara 10. Kisha baada ya kuwa tayari umerejea mara 10, utaanza tena Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, mpaka mara 100. Kisha baada ya mara 100 utasoma maneno haya la ilaha illa Allahu Muhammadun shafi'ullah mara 100. Kisha baada ya kumaliza mara 100 utakuja katika maneno haya Allahumma bihaqqi hurmati la ilaha illa Allah Muhammad shafi'ullah an tajdhiba li quluba ibadika ajma'in hatta yanqadu wa yakhda'u li bilmahabbati walmawaddati wal'utfi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim mara 10. Kwa hiyo utakwenda hivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, utakuwa umeisoma pia mara 1000. Allahumma bihaqi hurmat la ilaha illa Allah utakuwa umeisoma mara 100 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lau kama majambo yatakwenda Hivyo utashangaa na kushuhudia mahaba mazito na kushangaa na kushuhudia mafanikio katika kazi na biashara zako. Utashangaa kushuhudia mafanikio katika mahusiano yako, lakini kadhalika katika kila unachotamani na kukipenda kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tunatoa ilmu hii ili ufanye mwenyewe, kwa sababu ukija kwetu utagharamika. Ndivyo jinsi ilivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka nikimalizia kwa kutoa wito biidhnillah, tumebakia siku mbili tatu kuingia katika mwezi wa Ramadhan. Ndugu zangu, bado tunahitaji kupata misaada yenu ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya kuwafutarisha wale watu ambao wenye hali duni, hali ngumu. Hebu tazama Ayatul Kursi, Allah ameifungamanisha na sadaka. Yani wewe ukitaka majambo yako wakati unaifanya hii Ayatul Kursi iende vizuri, imefungamana na sadaka. Na tunaposema sadaka, kuna baadhi ya watu tafsiri zao zinakuwa mbaya. Yani sadaka anaona ni kitu cha kwenda kuchenchi viela viwili vitatu hivi ndio sadaka, wakati ana uwezo wa kufanya kitu kinachoonekana. Mwenyezi Mungu hawezi kupokea sadaka ya namna hiyo. Hii inakuwa ni sawa na kufanya mchezo. Yani wewe una uwezo wa kufanya sadaka yenye kupendeza, alafu eti unakwenda unaita sadaka shilingi 200 200 hivi ndio sadaka, yani wakati uwezo unao. Mwenyezi Mungu hachezewi kwa mchezo wa namna hiyo, hachezewi kwa namna hiyo. Fanya kitu ambacho unajua nafsi yako inasema alhamdulillah, hapa nimefanya kweli. Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake. Jitahidi sana we ndugu yangu, tuwasiliane tuweze kupokea kutoka kwako sadaka yako, tununue mahitaji kwa ajili ya kuwapelekea watu ambao bila shaka wana hali duni, hali mbaya, hasa tukiingia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wallahi Allah hawezi kukuacha, atakufanikishia nawe majambo yako. Tunasema haya kwa sababu sisi ndio spika yao hawa watu wenye hali duni, tunawasemea. Bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atatupa ujira mkubwa kwa kufanya hamasa hii, na wewe unaelifanya jambo hili, na wao wakipata chochote na wakasema alhamdulillah, basi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na wewe atakufanyia wepesi. Al-Imamu Shafi'i ana maneno anasema, annasu linnasi madama alwafa'u bihim والعسر واليسر ساعات وأوقات وأكرم الناس ما بين الورى رجل تقضى على يده للناس حاجات. Anasema mtu hutambulika kuwa ni mtu kweli na wa maana na anayefaa kuwa binadamu miongoni mwa watu, yule ambaye anayekuwa ni mtu bora kwa kucheza katika sehemu ya kumsaidia mwenzake. Akasema wal-usru wal-yusru sa'atun wa awqat, na ugumu wa mambo uwe utakavyokuwa au wepesi wa mambo uwe utakavyokuwa, basi ni masaa na nyakati fulani tu. Allah akitaka anaweza kubadilisha, na Allah akitaka anaweza kukufanya kuwa na hali nzuri sana sana sana. Mbembeleze Mwenyezi Mungu katika mwezi wake huu, Allah atakufanyia mepesi. Lakini akasema wa akramu nnasi ma baina alwara rajulun, na mtu aliyomkarimu zaidi baina ya watu ni mtu ambaye tuqda ala yadihi linnasi hajatu, ni yule mtu ambaye kupitia mikono yake haja nyingi za watu zinakwenda kufanikiwa. Hebu vuta picha, ewe ndugu yangu ambaye unafuatilia darasa yetu, wewe ndio ukawa sababu ya furaha ya mtu fulani ambaye mtu huyo hali yake ilikuwa duni, hajui anaftari nini, lakini baada ya kupata futari ikawa furaha yake imesababishwa na wewe uliolifanya jambo hili. Subhanallah, mimi nasema biidhnillah, na ukapita katika njia za Ayatul Kursi, wallahi namuapa Allah, billahi alaik, namuapa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu hana tabia ya kukuacha mkono. Cha msingi fanya sadaka inayopendeza, ile ambayo hata we mwenyewe katika nafsi yako utajiona kweli alhamdulillah nimefanya, yani utajiona fahari. Sio una uwezo wa milioni 10 alafu unakwenda kutoa shilingi 500. Wewe utakuwa umefeli. Utakuwa umefeli kabisa katika mazingira kama haya. Allah atufanyie sahali, majambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Ndugu yetu yule ambaye yeye ametuahidi kufutarisha watu 500, Bado tunasubiri taratibu zake na kusubiri ripoti yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na wewe kuwa katika watu ambao bila shaka watakaolifanya suala hili, Allah atakujalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake biidhnillahi alkarim. Insha Allah usikose darsa inayofuata kwa sababu mazuri yanakwenda kupatikana biidhnillah kupitia Ayatul Kursi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.